Tumejiandaa. Mtu yoyote ukijiandaa lazima ujiamini. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Hauwezi kuwa mlima mrefu tukienda kujituma, na wachezaji wote wako tayari na tutaenda kujituma.
Wamekuwa wakifanya vizuri kwa miaka hivi karibuni katika mashindano ya barani Afrika, tunazungumzia mashindano ya CAF. Pengine kama kaka zenu, nyinyi mkiwa kama dada zao, mnatamani sana kuwa kama wao, mnatamani kuvunja rekodi zao?
Yes, sisi tunatamani kuwa kama wao kwa sababu kama ukiangalia wao wamefanya vizuri sana kwenye haya mashindano. Na sisi lengo letu kama tulivyosema ni kufika nusu finali. Kwa hiyo tukifika nusu finali sisi pia tutakuwa tumefanya vizuri kama ambavyo wanafanya wao.
Naitwa Derek David Kahemba, natokea Azam TV. Pengine tunataka kufahamu kutoka kwa kapteni. Hii ni mara ya kwanza kushiriki michuano kama hii. Labda nyinyi kama wachezaji, morali ikoje kuelekea kwenye michuano hii ya CECAFA?
Morali ni kubwa. Kama ukiangalia kuna msimu ulioisha tulienda Kenya na tulitoka mapema. Wachezaji waliumia, walihuzunika, lakini kama wachezaji tulikaa, tuliongea, tulisema msimu huu lazima twende. Na kweli tumepambana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Morocco. Morali ya wachezaji ipo juu sana. Tutaenda kupambana na naamini na tutafanya vizuri.
Kiingereza Kiswahili?
Kiingereza.
Coach, how are you?
I'm fine.
I want to understand, the target is semi-final. Does it give you any pressure?
Of course no, because this is my job. For over 20 years I'm coaching. I've not started today because I know how to handle tournament. You remember in August I was here with this She Corporates, the first time to come in that tournament. And maybe we had, I would say, average players, but you saw the results. And being that I had just joined them because I was the head in terms of technical, but not the head coach. But I worked with them for 1.5 months, but you saw the performance. So there is no pressure because at least I came here, I knew some of the players because we played twice in the CECAFA, in the group stages and finals. So it became easier for me. And secondly, the support which I've got here, it wasn't at She Corporates in terms of management supporting, because I have to assure you, everything I put on paper, they gave me. So for them, they played their part, and I'm going to play my part.
Swali nyingine kwa mwalimu.
Coach, you have been here in CECAFA and see the level of competition. You expect it will be the same or in a different?
It is automatically, it is not the same because when we go to CAF, it is champion of champions. You win in your country, you win in your region, then you represent your region. So it's going to be a different story. It's not going to be easy, but like I said, we are ready enough. We've been preparing and I have what it takes to perform.
Kama una swali kwa Kiswahili liulize, tutalibumba bumba.
Swali
Eh,
kwa Kiingereza.
Sawa.
Coach, maybe it's not easy to reach the semi-final. How can you achieve it?
Yeah, of course, like I said, I'm going, first of all, I have a better team. That one I have to accept because we have some good foreign players, well talented compared to the one I was coaching in my previous club. Two, the support I've been given. That one makes me confident because you can go to a club, you ask for ABCD in terms of preparation, and they say we don't have. For me, I got everything. So when I look at my team, we are ready to go because the girls adopted to my style in few weeks, 2 weeks, they adopted the style. It's not the only friendly which we played on Saturday against Yanga Princess, but we traveled to Iringa. We played against Ceasiaa Queens. We won 2-0, and the attitude was fantastic. Again, we played under 17 boys for Mapinga Academy.
We won 3-1, and they were running with boys like you couldn't differentiate which is the girls' team. So I'm very confident that we are going to perform because I know what I've been preparing. Like I said, I told you, my only worry was about wale washambulizi, the strikers, because we squandered a lot of chances during the Yanga game. We created a lot of chances, but we managed to score two. And these 5 days, I'm going to drill that area, and I'm very sure we are going to score goals.
Nyingine
Coach, you have three matches to reach the targets. Your word to Tanzanians, Simba fans and CECAFA zone.
Yeah, of course, like I said earlier, that to everybody who is, everyone who is a member in CECAFA region, expect the results because we are not going for tour. We've done enough preparation, and I know everybody knows that we are underdogs, and that is what is on paper. Everyone is going to see Simba Queens are underdogs, but we are going to compete, and we have what it takes to compete because I've been researching about those teams. I know who is a danger player, who does what, and my work is to stop them from doing so, and the game becomes easier to get a point. I know we are playing against the host, our first game, and it is the opening game, but I'm calling upon my players. You know, always the first game, players are nervous because we are playing against the host and a big team, but my girls are very confident because you saw when we came in CECAFA, the first game against the Simba Queens, when I was with the Chico Press, we lost 2-0 because they were afraid, maybe even the environment of the pitch, because no doubt Benjamin Mkapa Stadium is the best pitch around the region. So, but on finals, you saw it was a different approach. Even the stadium was full to capacity, but they couldn't care. So I built the confidence into my players, and I've done it in this small period. It's 3 weeks, we are good to go.
La mwisho kwa kocha au tume naam.
Anaitwa Patson Mwita, anatokea Ayoma Media. Anawaahidi nini mashabiki wa Simba Queens na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Of course, to the fans of Simba Queens and the entire nation, I want to inform them that we know what it takes. We are going to give them happiness because that is what they want. They don't get money. If we win, they are happy. So we are going to give them happiness because viongozi have given us everything to prepare, and we have the team. We are going to win, we are going to compete, and they will be happy because I know they have seen everything. They have seen the league, the local league 3 times. They have seen CECAFA. Now they need a different story. No news apart from playing well and reaching our targets.
Thank you very much, coach, for your speech, for your motivation. I think we are ready to go.
Thank you, sir.
Jamani, kuna maswali yote kutoka utawala au tumalize tufunge siku? Kuhusu Simba Queens lakini.
Athman Kinyando kutoka TBC.
Ndio.
Swali langu kwa uongozi, mpira ni biashara.
Yeah.
Simba Queens mmejipangaje kwenda kunufaika na haya mashindano ya biashara?
Ya, kunufaika na Simba Queens kibiashara tukiwa Morocco ni performance ya timu. Timu ikiperform vizuri ni platform kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu macho ya Afrika nzima, macho ya mpira wa Afrika nzima yatakuwa yako Morocco. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, mchezaji mmoja mmoja akifanya vizuri, maana yake ni kwamba anajitengenezea mwenyewe soko lake. Lakini kama haitoshi, mafanikio ya timu ndiko ambapo yatafungua ukurasa mpya wa Simba Queens kuingia kwenye upande wa kibiashara. Kama mnatazama, Hatuna mdhamini kwenye upande wa Simba Queens, pamoja na kwamba tumefanya vizuri sana hapa ndani, lakini bado hatujaweza kushawishi makampuni kuweza kuingia Simba Queens. Tukienda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Afrika, maana yake ni kwamba tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa kibiashara kwa upande wa Simba Queens, na ndio maana sisi kama utawala tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Tumeleta technical bench superb, wachezaji tumehakikishia kila kitu chao kinakwenda vizuri. Morocco kila kitu tumeandaa vizuri ili wakafanye vizuri, ili mradi kufungua hiyo mianya ya kibiashara baina ya Simba Queens na hayo makampuni ambayo yangependa kufanya biashara na Simba Queens. Tumaliza eh? Queens wataondoka reporting time airport usiku saa 5. Alafu kama kutoka mtu anahitaji kwenda pale kwa ajili ya mahojiano na kila kitu anakaribishwa. Na timu ikiwa Morocco, taarifa zote za Simba Queens kule zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app, lakini mahojiano yupo Bwana Ali Shantri almaarufu Chiko, ndo atakuwa media officer wa Simba kule nchini Morocco. Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na Simba Queens tutawasiliana na Bwana Chiko kwa ajili ya updates mbalimbali. Baada ya kusema hayo, tuombe dua zenu wana Simba, tuombe dua zenu wa Tanzania. Tunakwenda kuipigania nchi huko kwenye michuano ya Afrika. Asanteni sana.